Mtazamaji wa Boom TV, kama bado hujasubscribe kwenye maandishi yaliyoandikwa neno subscribe hapo, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification. Lakini taarifa kubwa ambayo imeendelea kusumbua au kutrendi zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na baada ya nyimbo ya Weed Language ya mwanamuziki Harmonize kufutwa kwenye mtandao wa YouTube, kwamba kwa nini ameamua kutunga nyimbo ambayo haina maadili ya Kitanzania, jambo ambalo weza kumweka mwanamuziki Harmonize matatani. Lakini sipo peke yangu, nipo na mkali wangu hapa ambaye tutakwenda kujaribu kulizungumzia hili baada ya Harmonize kuitwa Baraza la Sanaa na hatimaye waliweza kuyamaliza na tayari Harmonize yupo huru kuendelea na shughuli zake za muziki. Bwana, mambo vipi kwanza?
Kama kawa.
Bwana, unazungumziaje Baraza la Sanaa kumuita mwanamuziki Harmonize ili kwenda kutoa fafanuzi baada ya kuachia nyimbo yake hii ambayo inaitwa Weed Language? Baraza la Sanaa liliweza kumuita Harmonize na kukaa naye mezani ili muonye asitumie lugha ambazo sio maadili ya Kitanzania. Wewe unaizungumziaje?
Ni upuuzi tu, ni upuuzi kwa sababu ukiangalia kitu ambacho vimeimbwa mule ni vitu vya kawaida. Huwezi kuniambia Harmonize kuimba bangi au kuvuta sigara anahamasisha kuvuta. Watu wangapi wanavuta sigara, wanavuta bangi, lakini walisikia lini hiyo nyimbo ya Harmonize kwamba ndio ikawahamasisha? Unajua swala la kutumia vilevi ni miamko ya mtu yeye mwenyewe. Kuna watu mpaka leo hii hawavuti bangi, hawanywi pombe. Unataka kuniambia wao washawishiki? Unajua unavyoiweka akili yako ndivyo itakavyoenda. Wakati mwingine mtu huimba tu, sio kwamba vyote vinavyoimbwa vinaweza vikaelimisha, vingine haviwezi kuelimisha, lakini vinatumika kuburudisha tu. Unaweza ukakuta mtu anaigiza analewa pombe lakini hajawahi kunywa hata pombe. Mfano mzuri ni yule msanii yule cha pombe, sijui anamuita nani. Anavyoigiza amelewa, unaweza mpaka ukawa unavuta taswira unasema huyu jamaa kwenye maisha yake ya kawaida ni mlevi wa kutupa. Lakini ukija kufuatilia unakuta kumbe yule jamaa hata pombe hajawahi kunywa. Kitu kingine naweza kutolea mfano, Shalo Millionaire wakati hajafariki. Angalia vile alivyokuwa anatuigizia watu mpaka ilikuwa inafikia watu wanamuogopa, lakini ulikuwa ukikutana naye unaona ni mtu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo Harmonize alichokuwa anakifanya ni sanaa tu, ni ubunifu. Amejaribu kuimba kuhusiana na masuala ya bangi, sigara, nini na nini. Mimi sijaona kama kulikuwa kuna sababu yoyote ya Harmonize kuja kufungiwa nyimbo yake eti kwa sababu ameimba hivyo vitu anahamasisha. Sio kweli kabisa. Hivi vitu ifikie hatua hii nchi ni huru, watu waache wafanyiwe sanaa, na vitu vinavyoelimisha na vinavyoelimishi vinaweza vikawekewa mpango maalum, labda hizo nyimbo ambazo zitakuwa kidogo zinaonekanika kwenye jamii hazistahili ziwekewe labda muda wa kupigwa kwenye media, lakini sio kufungiwa kabisa au kufutiwa. Kwa sababu kama ingelikuwa lengo ni hilo, mbona kuna nyimbo ambazo zina video mbaya, zinaimba vibaya, zinatoka nje ya nchi na hazifungiwi, watu wanazipata kwenye mitandao ya YouTube na kwenye hizo station zinapigwa kama kawaida masaa yoyote, hazifungiwi. Lakini wasanii wetu wa ndani, kwa nini wanapokuja kufanya hizo video au wakiimba hizo nyimbo wanaonekanika kuwa under arresting sana mpaka waanze kufungiwa? Wewe unamfungia mtu nyimbo yake, unajua amegharamika kiasi gani mpaka hiyo nyimbo inatoka?
Inasemekana kwamba Tanzania bado hatuna zile sheria ambazo zinaruhusu zao la bangi au uvutaji wa sigara. Ndio maana serikali imeamua kumuita mtu mzima Jeshi aka Konde Boy kwenda kutoa maelezo kwamba au kutumia maneno yenye ukakasi kakasi.
Kwani Harmonize ni wapi ambapo yeye umemuona Harmonize amenunua pesa na kuwapa watu wavute? Harmonize yeye ameimba. Kwa hiyo kila kitu kinachoimbwa wewe ukisikiliza, wewe kama mtu unayejielewa lazima ufanye. Kuna vitu lazima inabidi watu ufikie hatua mtumie akili, msiseme kwamba vinashawishi. Kwa sababu mbona kuna nyimbo ngapi za nje huko ambazo ni za ajabu kabisa na tunazisikiliza. Kuna nyimbo za huyu wanamuita 69, huyu 69 anaimba manyimbo ya ajabu ajabu, mavideo ya ajabu ajabu na tunayasikiliza. Kwa hiyo sasa ifikie hatua tusiwanyime uhuru hao wasanii wetu. At least tutengeneze mipango mizuri kwamba nyimbo ambazo labda zinakuwa kidogo haziko vizuri kimaadili kwenye media, labda ziwe zinapigwa kuanzia muda fulani, umeona video ziwe zinaonyeshwa kuanzia muda fulani, ndivyo inavyotakiwa. Lakini sio kuja tu unasema kwamba unafungia nyimbo. Wewe unajua gharama alizotumia msanii kutengeneza hiyo nyimbo mpaka inatoka? Au unachukulia tu rahisi, nafungia nafungia. Jamani, hivi vyeo tuvitumie vizuri, tusitumie vyeo kama kuwanyanyasa watu.
Mtazamaji, na wewe unaweza kuachia komenti yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho tulikuwa tukizungumza hapa kuhusiana na nyimbo ya Weed Language, nyimbo ya mwanamuziki Harmonize baada ya kufungiwa. Maneno yamekuwa mengi sana, hususan kwa mashabiki wanasema kwamba wao hawajaridhishwa na kitendo.
Cha Baraza la Sanaa kuifuta hii nyimbo ya mwanamuziki Harmonize, lakini Harmonize ameambiwa nyimbo hii ajaribu kuirekebisha ndipo aweze kuiposti tena kwenye mtandao wake wa YouTube. Na hii siku za hivi karibuni mwanamuziki Diamond Platnumz naye alifungiwa nyimbo ya Mapenzi Yataniua. Ilisemekana kwamba Diamond amekopi nyimbo ya Asake wa Nigeria. Kwa hiyo Harmonize sio msanii wa kwanza kufutiwa nyimbo kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia Diamond na Rayvanny waliwahi kufutiwa nyimbo ya Nyege Nyegezi ambayo aliwahi kushirikishwa na mwanamuziki Rayvanny, lakini pia Diamond Platnumz nyimbo ya Mtasubiri Sana nayo ni nyimbo pia ambayo Baraza la Sanaa waliweza kuifuta kwenye mtandao wa YouTube kutokana na maadili ambayo yalitumika kwenye ile nyimbo ya hayakuwa mazuri. Lakini pia comment yako hapo chini mtazamaji unaweza kuachia kuhusiana na sakata la nyimbo hii ya mwanamuziki Harmonize baada ya kufutwa kwenye mtandao wa YouTube. Lakini Harmonize alitinga pale Baraza la Sanaa kwenda kumalizana na viongozi ambao wanawasimamia wasanii hapa nchini Tanzania.